Haji Manara ameweka posti kwenye peji yake ya Instagram ambayo unaweza kaitafsiri kama ni dongo kwa aliyekuwa mke wake RUSHAYNAH. Nimeona hiyo hata baadhi ya watu ambao wamepita kwenye sehemu ya comments wameona kama pengine Haji anajaribu kumlenga aliyekuwa mkewe RUSHAYNAH. Unafahamu, nimekuwekea story hapa kwamba RUSHAYNAH leo hii ameweka video ambayo inamuonyesha akiwa amelamba dili, bado haijafahamika ni dili ya namna gani, lakini pia maisha yamebadilika sasa hivi ana bodyguard na mambo mengine ambayo yameingia kwenye maisha yake. Na haya yote yametokana na umaarufu ambao ameupata kupitia Haji Manara, na amekuwa maarufu zaidi kwa kweli baada tu ya ndoa yake kuvunjika. Sasa Haji amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuweka video ya Pierre Liquid, wote mnamkumbuka huyu, na kuandika hii nchi kiboko I say. Hivi Pierre Liquid kaishia wapi jamani? Simsikii kabisa siku hizi. Nakumbuka hadi AFCON tulienda naye kule Misri 2019 na matangazo ya biashara juu, na niliwahi kuona hadi tamthilia kacheza. Wai wa Bongo mnapoteza watu mapema hivi. Okay, naombeni mwenye namba yake na jinsi ya kumpata anitumie. Nataka nimrudishe mjini soon. Sasa kama umemfuatilia vizuri Haji Manara, kipindi kile anaachana na mke wake RUSHAYNAH, kuna kauli alikuwa anaiongea, anasema kwamba anaamini hatachukua muda mrefu, ni wiki chache tu watu watamsahau. Kwa maana gani? Kwamba alisema RUSHAYNAH anapenda sana umaarufu, na akasema kwamba wabongo watamfuatilia sasa hivi wakati wa hizi drama zinaendelea, lakini baada ya hapo watamsahau kabisa. Na kuna kauli akaiongea kwamba atarudi kwao huko Shinyanga, kama yeye mwenyewe pia angeamua kufunguka kusema mabaya ambayo pengine RUSHAYNAH amemfanyia. Lakini kiufupi ni kwamba alimaanisha RUSHAYNAH huu pepo wa umaarufu ni wa muda tu, itafika wakati watu watamsahau na maisha mengine yataendelea. So hiki ambacho amekiandika hapa akizungumzia namna ambavyo Pierre Liquid watu wamemsahau kama hakuwepo, mbali na umaarufu ambao aliupata, lakini haukudumu kwa muda mrefu, ulipotea na sasa hivi hasikiki tena kama ambavyo ilikuwa zamani. Ukitembelea hata kwenye comments hapa wengi wameona hivyo, lakini pia kwenye caption yake masuala haya kusema kwamba Pierre Liquid alipata mpaka dili za matangazo, ndio hicho kitu ambacho amekipata RUSHAYNAH leo hii, na ameweka kwenye peji yake ya Instagram kwamba inaonekana kuwa amesign deal na kampuni ama brandi vyovyote vile ambayo so far bado haijajulikana. Lakini kwa hiki ambacho amekiandika hapa Haji Manara, obviously unaweza kaona ni dongo kwa aliyekuwa mkewe, akimwambia ama kumaanisha kwamba huu maarufu ama hii fame ambayo ameipata kwa muda mfupi haitoweza kudumu, itafika wakati watu watamsahau na maisha mengine yataendelea kama hakijatokea kitu. Kiufupi unaweza ukatafsiri kwamba itafika wakati wabongo nao watamsahau RUSHAYNAH kama ambavyo wamemsahau Pierre Liquid. Kwenye sehemu ya comments hapa nimeona Gigimani ameandika angalia WhatsApp hapo na kutumia, akacheka pia. Haji akasema thanks dear. Petimani ameandika alikuwa anaumwa ila anaendelea poa nao. Bongo Zazo ameandika jamani jamani, na misi sana huyo jamaa. Idi Santos ameandika hili jiwe gizani, mbona kama dongo la yule aliyekuwa shem letu za ndani. Mwingine ameandika ukishampata umtafutie na Ahmed Ali, hatujui kaishia wapi baada ya mlete mdhungu mlete mthungu. Anyway, mwingine ameandika hili ni dongo Haji na kujua, anaitwa Batuli, of course huyu ni mwigizaji. Mwingine ameandika yupo Silent Ocean go down kule anakula maisha. Mwingine ameandika mama anakufa da, hata mimi nilimsahau. Haji akamwambia kuna trending kisha kuna fame. Unaelewa sasa hapo, nadhani unaanza kupata point ya hiki ambacho amekiandika kutokana na hiki ambacho anamjibu huyu shabiki anaitwa Diva Wine. Alimwandikia mama nakufa da, hata mimi nilimsahau. So Haji anamwambia kuna trending na kuna fame. Kinachotokea kwa RUSHAYNAH ni trending, sio fame. Fame ni ya kudumu, inadumu. Of course inafikaga muda inapotea, lakini haipotei kirahisi rahisi. Haji Manara yeye ana umaarufu, ni fame. Lakini kwa RUSHAYNAH ni trending, ni mambo ambayo yametokea kwa muda mfupi, kwa hiyo sasa hivi yanamfanya trend yazungumziwe. So una mtazamo gani? Unafikiri ni kile kile ambacho wengi wamekiwaza kwamba Haji Manara ni kama anatupa dongo kwa aliyekuwa mkewe, ama kwako unaonaje? Na unadhani pengine itafika time RUSHAYNAH atasahaulika kama Pierre Liquid? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.